Karibu mtazamaji, NTV Mashinani imefungua milango yake leo kwa makanga wa hapa jijini Nairobi, vijana wa Isiolo, hali kadhalika wavumbuzi wa kaunti ya Kericho. Na ikiwa huna habari, tutakupeleka hadi huko kaunti ya Nandi ambapo panya wanastarehe, ikiwa ni kwa hisani ya binadamu. Mimi ni Lois Wangoi na hii ni yako NTV Mashinani, lakini kwanza haya ndiyo yaliyomo.
Twende kule tena. Ngoja. Tulia wewe. Hakuna.
Changamoto wanazopitia makanga jijini Nairobi ili kupata kibaba cha kila siku.
Tunaona ni nyama safi, tunakula pia, hiyo iko sawa kabisa.
Je, umewahi kukutana na mtu anafuga panya? Simulizi ya Nandi yaja. Katika ulimwengu wa uvumbuzi, yupo kijana anayetengeneza gari la Jeep Kericho. Atawezana?
Ndio barabara itoke Mandera, ikuje Rhamu, ikuje Gari, ikuje Elwak.
Na tutamaliza na seneta huyo Methu ambaye sasa ni mwigizaji. Mtazamaji, hayo ndio ya kusubiria katika NTV Mashinani, lakini kama kawaida tuweze kujijuza ni yapi ambayo ni makuu ya siku. Sasa wenyeji wa Malava wanaendelea kumwomboleza mbunge wao Moses Injendi Malulu aliyefia katika hospitali ya Aga Khan hapa jijini Nairobi hapo jana. Waombolezaji walifika kwa mbunge huyo ni kijijini Lugosi katika eneo bunge la Malava. Seneta wa Busia kupitia washirika wake afika ujumbe Nyeri kuwa atagombea urais katika uchaguzi mkuu wa 2027. Wahiriki wake walifanya mkutano na wananchi kumchorea dira ya kuingia Ikulu. Na kizaazaa chazuka katika maandamano Tigoni. Hii ni baada ya vijana wa YMCA na wakazi wa Tigoni wakipinga kile wanadai ni unyakuzi wa kipande kimoja cha ardhi. Na kutoka Malindi, wasimamizi wa mazingira kaunti ya Kilifi pamoja na maafisa wa polisi walivamia vilabu katika maeneo ya makazi mjini Malindi kutokana na kelele, huku vilabu hivyo vikiwa vimekataa kutii sheria. Hii ni licha ya kuonywa mara kwa mara. Twende kazi kimashinani. Sasa wakazi wa Malava bila shaka wanaendelea kufika nyumbani kwake marehemu mbunge wao Moses Malulu Injendi ambaye alifariki jana akipokea matibabu katika hospitali ya Aga Khan. Kina mama hao walikuwa na hisia za huzuni ni kutokana na kifo cha Malulu ambaye wanasema amewafaa pakubwa tangu achaguliwe bungeni mwaka 2013. Aidha, waombolezaji waliongeza kwamba mwenda zake alisaidia pakubwa kwa ujenzi wa shule za msingi na zile za sekondari pia. Mazishi yatafanyika nyumbani kwake katika kijiji cha Lugusi, kaunti ya Kakamega mnamo tarehe 3 mwezi ujao.
Nilienda kuangalia ndugu yangu Nairobi, nikafikiria ndugu yangu atapona. Kweli kumbe ndugu yangu ananitanganya, nikitoka Nairobi ataaka nyuma yangu.
Hiyo tunaomba tumuombee heri njema, kwa sababu siku yake ilikuwa na kusafika matanga yake, tulie kwa utaratibu, hatuleti mnyokonyoko ya matata ya siasa. Mtu akitaka siasa ni heri aite siasa, akate pameti yake afanyie huko nje.
Malulu alikuwa mwanafunzi wangu kuanzia primary, alikuwa mwanafunzi mzuri, mwanafunzi shupavu, mwanafunzi ambaye alikuwa natii sheria ya shule. Na mimi kama mwalimu nilimfunza na wenzake, Hiyo darasa yeye alikuwa anaongoza.
Na je, umewahi kujiuliza bidii wanazokuwa nazo makanga ili kuweza kuwashawishi abiria kuingia kwenye magari yao maarufu jijini Nairobi kwa jina nganya? Sasa hapa mwanahabari wetu Hemed Abdalla alijitia umakanga ili kuelewa mbivu na mbichi mjini, na pengine ana tajriba na hatujui. Hemed, pasua mawimbi ya mjini.
Ngoja ngoja. Tusiingie tu hapa mwanangu.
Gari ni
Acha. Tusitulie, mbona nataka kuzingua wewe?
gari
Tutulie.
beba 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 gari ni
Tulie. Ngoja.
baba
Mtazamaji, ni kwamba mimi niko katikati ya jiji la Nairobi hili ambapo leo nimeona nije hapa niangalie baadhi ya changamoto ambazo hawa makanga au makondakta wanapofanya kazi hii wanapitia nini. Wewe leta abiria, wewe wacha kula sana wewe. Wape? Wewe amusene 30 bob, amusene 30 bob. Wewe pipeline amusene, pipeline amusene. Kuchukua abiria kumweka ndani ya hii gari, changamoto gani unaipata na uko na familia inakutegemea?
Changamoto ya sai kazi venye iko, kazi iko chini.
Ndio.
Mwezi ndio hiyo, bado watu wayuko, pesa hakuna. Ni ile tu changamoto iko hapa, tule tunang'ang'ana yenye tunapata, tunalea familia, tunaridhika nayo na tuweke kazi endelee tu, kesho ni
Kuna wakati mwingine huwa naona kwamba kondakta saa nyingine mnapigana na makanga, mnavutana vutana.
Tulia labda, tulia.
Nini? Tulia.
Tulia bda.
Tulia. Chuki kama ile huwa inaenda kwa kama muda gani?
Ajua ni kubishana wakati tunabishania abiria.
Ndio.
Nataka gari yako jaa haraka iende irudi squad nyingine, unaona?
na unajua bila kufanya hivyo lazima gari yako uchangamkie kwanza, ndo abiria unawatambue gari gani iko kusema gani iko mbele juu. Pia kuna abiria wa haraka, kuna hataki kuchelewa, kuna mtu anaona hii anakwenda nayo haraka.
Sasa lazima muoneshe nje inaenda haraka.
Lazima tung'ang'ane hivyo tu wakati, lazima tuweke bidii hivyo.
Umuhimu gani uko katika sauti zenu? Maana naona hii kazi bila kuwa na sauti huwezi fanya.
Yaani ngumu huwezi fanya bila sauti.
Na hii kazi tu ni ujiamini, weke bidii tu, tuseme tu hivyo.
Kweli. Wewe bado wawili, bado wawili, bado wawili. Ilibidi nijifanye kondakta hapa au makanga ambaye kidogo tunaweza kuonesha zile changamoto zinazopitia au wanazopitia wao wakiwa katika hali yao ya kutafuta mkate wa siku. Mojawapo ni uwe na sauti. Roundabout, roundabout, roundabout. Pili, usiogope mtu. Tatu, jitolelee kwa kila hali, kwa sababu ikifika jioni kuna familia itakuuliza unga nyumbani. Ahmed Abdullah, NTV, Nairobi.
Asante sana Hemed Abdalla, mtazamaji wangu ni ya Nairobi, alinikumba nilipofika hapa kutoka Eldoret. Sasa tukisonga mbele, washikadau katika kaunti ya Isiolo sasa wanawarai vijana kuwa na desturi ya kutoa taarifa muhimu ambazo zitasaidia katika kuwatia mbaroni wahalifu na hivyo kupunguza visa vya utovu wa usalama katika maeneo hayo. Wakizungumza wakati wa maadhimisho ya siku ya kuzuia uhalifu katika uga wa polisi mjini Isiolo, maafisa hao, viongozi wa kidini na baadhi ya wanaharakati wamesema iwapo vijana watakumbatia desturi hiyo, basi visa vya ulanguzi wa dawa za kulevya na makundi haramu vitapungua pakubwa. Wakati huo huo, viongozi wa dini walipokea vyema mpango wa serikali wa hivi juzi wa Rais William Ruto unaonuia kukomesha msasa wa shughuli ya kupokea vitambulisho, hatua inayosema imekuwa ikiendelezwa tangu jadi maeneo hayo ya kaskazini mashariki.
Hawa ni watu ambao wanalinda usalama wetu, na lazima tushirikiane na hawa bila kuogopa. Ile kitu mbaya ni kupeleka taarifa ambayo sio sahihi.
Wewe ukiwa na information yako, kama unaogopa kupeana huko station, kuja huku kwa division huku, hatuta disclose wewe.
Kuna umuhimu wa kufanya kazi tukiwa pamoja, na ndiposa naendelea kuemphasize vijana wetu na jamii kwa ujumla, wasituone ni kama sisi si binadamu, ni kama tumekuja kuwadhulumu, but tumekuja hapa purposely kuhudumia nyinyi, na sisi kazi yetu ni kuhudumia jamii. Na sasa ile tunafanya kazi juu tumesema lazima tuweze kufanya kazi kwa pamoja. Nao sasa hizi tumekuwa na hili janga la mihadarati. Ningependa kuomba vijana wetu tukaweze kushirikiana sana, tukaweze kushirikiana, tukaweze kumaliza.
Sasa chukua kalamu na karatasi. Manake mtazamaji, siku zote tunakuhimiza kutuma taarifa katika nambari ya WhatsApp, alafu tutakupa fursa uweke hoja zako hewani. NTV Mashinani ni yako jamani, na tunakupa sauti utueleze ya kwako ama ya jirani yako pale kijijini. Tunakukumbusha tu, tazama katika runinga yako na nambari ndiyo hii ya WhatsApp ambayo utaweza kutumia. Unaiona hapo? Hiyo ndio nambari. Tupe story yako, kama huna basi msengenye, tupe ya jirani yako. Sasa mimi Lois Angwai napata kopo la maji kidogo, lakini usiende mbali, narejea na mengi zaidi ikiwemo taarifa hii safi kabisa ambapo tutaelekea mashinani Kericho ambapo yupo kijana hodari ambaye anajenga gari aina ya Jeep.
What if it's divorce?
Well, he'll be disappointed. I won't go through that. I will not allow Angela and him to leave with that kid of theirs.
At the time, your mother asked me to stay away from you, and I didn't do it. Why would she ask you to do that? That she was hiding something that... Hiding what?
What do you want? Either you and your mother leave the city next thing tomorrow, or I will call the police to send her to prison for murder.
You are the one.
Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant.
Machi 7 tunasherekea wanawake, tunapiga hatua kwa udhabiti na nguvu. Chini ya anga angavu tunaanza safari ya kusherekea wanawake wanaoongoza njia. Tunawakaribisha wanawake wote Muthaiga Golf Club kwa uzoefu wa kipekee wa mchezo wa gofu. Ari ya kusonga mbele imesalia nasi tunapong'aa kwa mtindo wa kifahari na uzuri wa kipekee. Huu ni mwendo wetu, huu ni wakati wetu. Heri ya wanawake duniani.
Introducing the Smarter Bundle. Bundle imetosha. 30 GB monthly data, yani 1 GB daily. 400 minutes talk time to any network and free Airtel to Airtel. 100% rudishiwa on Airtel money transactions, bank to wallet, pay bills, and agent withdrawals. Subscribe to the Smarter Bundle today. Dial *544# or visit My Airtel app. Airtel Smarter Bundle. Browse, chat, call, Airtel Money. Airtel, a reason to imagine.
This is NTV.
Yajayo katika NTV jioni.
I'll go back home and so many things to do back home.
Je, kuna uwezekano wa Raila Odinga kupata kiti cha waziri mkuu?
Tumejiorganize mbaya sana, mbaya sana.
Msitutishe na uchaguzi wa mwaka 2027, awika naibu rais Kithure Kindiki. Washukiwa wa ugaidi kutoka Somalia wakamatwa baada ya kupata vitambulisho nchini.
Tulikuwa tumeahidiwa tutakuja, tutamaliziwa soko ndio tukuje tufanye kazi.
Na soko la mamia mamilioni ya pesa Naivasha bado halipo. Kunani?
I am valued and always respected. I'm totally supported. And I'm
Kila safari huanza na ndoto. As we celebrate 40 years, our promise is to be with you for life. Tufanikishe zaidi.
Indulge in the moment. With every spoonful of Delamere Real Fruit Yogurt.
Ngozi yako ina glow. Nilijipaka mafuta leo asubuhi nikikam, lakini skin yangu ishaparara and it looks so dull. Sis, see, it's the new Nice and Lovely Lemon Extract Body Lotion. Hiyo ndo secret yangu to a moisturized and bright skin. Usimix.
New Nice and Lovely Lemon Lotion, enriched with vitamin C and sunflower seed oil for 48-hour nourishing glow and brighter skin. Try Nice and Lovely Lemon Lotion today.
Mtazamaji wangu, taarifa inayofuata ni bonge la kolabo la mpiga picha wetu Ken Rop na mwanahabari Macharia Mbugua. Sasa je, umewahi kujua kwamba panya wanaliwa? Na kuuliza. Sasa hii leo mwanahabari wetu Macharia Mbugua alimtembelea mkulima mdogo kutoka eneo bunge la Emgwen ni katika kaunti ya Nandi, ambaye anafuga panya wanaojulikana kama kanyuru au hata nyuru. Sasa hawa ni maarufu kwa ajili ya utafiti na majaribio ya kisayansi. Lakini hata hivyo, anatueleza mwanahabari wetu ni kwamba panya hao wana manufaa zaidi, ikiwemo ni kuwa mlo mwenye lishe bora. Tazama.
Tunaungana na Abraham Kibet, mkazi wa kijiji cha Kapkorio katika kaunti ya Nandi, nyumbani kwake akiwalisha kuku wake na mifugo wengine. Ni utaratibu wa kawaida wa asubuhi, na hapo anaelekea kuwalisha pia panya wake wa aina ya kipekee.
Nilinunua tano, nne zilikuwa ndume, moja ilikuwa kike. Nilikuja kujua nikishafika nyumbani, kwa sababu vile nilipata nilikuwa nimetamani hizi vitu sana na nilipenda kwa sababu ilikuwa sura mzuri,
Abraham anaelezea kwamba panya hawa wanaostahimili mazingira yote ni rahisi kuwalisha kwani hawahitaji chakula spesheli.
haikwangi na gharama, ni kazi yao ni rahisi, ni kutafutia makwekwe, mara ukali ikibaki tunawatupia na wanaendelea kukula hiyo. Ukilisha vizuri wasichelewe chelewe, unaweza pata ina saa hata 4, na inategemea tena, ikiwa kubwa, size kubwa inatoa mingi. Nimeendeleza zikiwa mingi mingi, saa ingine inafika hata 60 ngapi, lakini juzi nilikuwa nauza uza, niliuza juzi nikiwa na 50, lakini saa hii nimepaki karibu na 30 na kitu.
Kumshangaza zaidi, anasema ni jinsi wanavyozaana kwa haraka na wingi.
Bure, haina maradhi wowote, kwangi na ugonjwa, sijawahi kupata hiyo shida, inakuanga safi.
Je, panya hawa wana faida gani?
Kama mashule wanachukuanga kwa sababu ni ala, wanaenda kutumia kwa mafundisho. Kuna watu tena wako na bag yenye wanalisha manyoka, wanaenda kuwalishia, na pia hiyo ni pesa. Pia kuna watoto vijana vijana wanapenda kuchunga kama masungura, pia wanaendelea wakinunua. Na pia tunaona ni nyama safi tunakula pia, hiyo iko sawa kabisa. Saa hii nyama inatakana white meat.
Hii anasisitiza imemwezesha kujikimu kimaisha.
Kwa kununua nilinunua na shilingi 700 kwa moja, lakini wakati nawauzia mashule ama watu ya kwenda kulisha nawauza na 1000. Nikiuza moja kwa 1000 hawezi kurudishwa mtoto. Sasa hata kwa mashule imenisaidia.
School fees imenisaidia kabisa.
Palipo na moshi hapakosi moto. Shughuli hii ya ufugaji wa panya hawa imezua hisia tofauti tofauti kutoka kwa majirani na jamii.
Fikiria labda kwa sababu nafuga hizi vitu, labda naweza kuwa hata na nyoka, lakini tafadhali sina nyoka na sifuki hiyo kitu. Hii ni vitu ya kusomeshea watoto. Na hii haina uchawi.
Huku mtaala wa CBC ukizidi kuchukua nafasi yake katika elimu hapa nchini, Abraham anasema panya hawa watahitajika kwa wingi kwa mafunzo. Hivyo anatoa wito kwa wataalam kuelimisha wafugaji jinsi ya ukuzaji wake. Si uchawi, ni kazi tu. Macharia Mbugua, NTV katika kaunti ya Nandi.
Asante sana Macharia Mbugua. Haya, sasa tunaingia katika rubaa za uvumbuzi na ni kisa cha Kelvin Owino. Anatoka kijijini Matobo pembeni mwa mji wa Nakuru na ambapo ametengeneza gari aina ya Jeep. Sasa alianza safari hii mwaka 2022 na analenga kukamilisha shughuli hiyo mwaka 2027. Kijana huyo ana miaka 29. Anasema ana matumaini makubwa kasoro fedha za kufadhili uvumbuzi wake.
Mnavyoniona nimeketi kwenye gari iliyotengenezwa na kijana mbunifu Kelvin Owino.
Kilichonivutia nikaanza kuunda hii gari ni inspiration ya Jeep. Nilitamani kuown Jeep, lakini juu ya fedha nini niliona haitakuja kwa rahisi, so nikaamua kujiundia hili gari. Vile mnavyoona nimeunda, nilianza mwaka wa 2022 na malengo yangu ni kuimaliza by 2027. Nalenga kupata masponsor. Ikiwa hivi naweza pata hata watu wa MCS nini, campaign rally na wale watu wa harusi for hire. So hiyo ndo malengo yangu na hii gari. Mimi naweza omba serikali, sisi kuna vijana wengi huku nje wenye wako talented. So mtu kama mimi nikikuwa talent, nikipewa support kutoka kwa serikali ama kwa kampuni, naweza unda kitu ya maana na tena inaweza leta ajira kwa Kenya. Watu wengi wanaweza andikwa. So hii ni kama job opportunity. Vijana wote wenye wako nje, tumia ubunifu wako. Kila mtu najua ako na talent, usi relax, jaribu hii kitu kama hii nini. Huwezi jua siku moja unaweza toka nje.
Kelvin Owino, kijana wa umri wa miaka 27 ametuelezea kwamba amekuwa akichangamka sana ilhali amekosa tu fedha ya kuweza kumaliza kutengeneza gari hili. Nikiripotia kutoka Matobo, NTV Mashinani, langu jina ni Winnie Chepkemoi.
Mtazamaji wangu, hayo ni ya kutoka maeneo hayo ya Nakuru. Asante sana na kila la heri kwa huyu bwana. Sasa najua umekuwa mkisema nasi pale mitandaoni, maanake tunakuanga live pale TikTok, tuko live Facebook, tuko live YouTube. Nataka tuweze kupata mawili matatu ambayo umekuwa ukitupa ili tupate feedback yako. Lakini aha, naona iko tayari. Aha, kuna mmoja, habari yenu wana NTV. Habari yetu ni nzuri, majina yangu ni Lennox, mwimbaji wa nyimbo za Injili. Unataka nini? Anasema yuko Taita Taveta. Anasema kumerudi nyuma sana, na ni wachache sana wanaofanya vizuri kwa sanaa. Sasa wewe aha, kutoka Taita Taveta, tufanyie story hiyo yako, tutaiweka hewani. Aha, tupate mwingine. Nation, ujambo? Hatujambo, hatujui wewe. Asante kwa kututizama. Hai, mtu anaweza weka any news. Yes, unaweza weka any news ile ambayo unahisi inafaa kujulikana. Aha, hapa West Pokot tunapata live County 024. Asante sana kutoka county ya West Pokot. Vile vile tuko pale Facebook. Naona maoni ni mengi tu. Mimi naendelea kutuma salamu na kusema asante sana. Sasa mtazamaji, kama ilivyo ada, sitaki ni tuondoke kiholela holela. Nataka niwache na kitu ambacho kitakufaa.
Furahisha pengine baada ya siku ambayo hujapata kucheka. Na katika kuvunja mbavu chetu aka tukafunge, nataka tumtazame seneta wa Nyandarua John Methu akimwigiza Rais William Ruto na ahadi zake alizotoa katika ziara yake ya kaskazini mwa Kenya. Pata hiyo. Mimi Lois Wangoi naondoka, tupatane kesho. Mimi ni ripota wako wa mashinani kote kaunti 47. Kwa heri.
Ndio barabara itoke Mandera, ikuje Rhamu, ikuje Gari, ikuje Elwak, ikuje Kobo, ikuje pale Kotulo, ikuje Tarbaj, ipitie hapa Wajir, iende Samatar, iteremuke Modogashe, ifike Isiolo, iende Nairobi.